Mlango wa kwanza wa laana zote
Is sin.
ni dhambi.
God,
Mungu anasamehe, lakini dhambi
He forgives. But sin, it can have consequences.
ina matokeo makubwa.
You may be forgiven
Unaweza ukasamehewa
and you may still go to heaven,
na unaweza ukaenda mbinguni, lakini maisha duniani yatakuwa magumu.
but life on earth may become difficult. Jesus healed a certain woman.
Yesu alimponya mwanamke mmoja.
And look at what he said.
Alisemaje?
He said, go and sin no more.
Nenda usitende dhambi tena.
You know why?
Unajua kwa nini?
The legal right for sickness
Hali ya kisheria ya ugonjwa
in the life of this woman
ya maisha ya mwanamke huyu ilikuwa ni dhambi.
was sin. That's why when Jesus healed her,
Ndio maana Yesu alipomponya mwanamke huyu
he did not say, go and drink enough water.
akumwambia nenda kanywe maji mengi.
Water was not the problem.
Tatizo alikuwa maji.
It was a sin she committed in the past.
Ilikuwa ni dhambi ambazo alikuwa anazitenda.
And sin opens the door for demons and curses.
Na dhambi inafungua mlango kwa mapepo na laana.
Genesis chapter 4.
Mwanzo sura ya 4.
Cain killed Abel
Kaini alimuua Abel.
and nobody saw.
Hakuna mtu aliyeona.
And God said, Cain, where is your brother?
Na Mungu akamwambia, akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi?
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
He said, I don't know.
Unasema sijui.
God said,
Mungu akasema
Abel is dead,
Abeli amekufa, lakini damu yake inazungumza kinyume na wewe.
but his blood is speaking against you. Some of you were,
Baadhi yenu
when you were younger,
ulipokuwa mdogo, hakuna mtu anayejua.
nobody knows. But when you were younger, you made a mistake.
Ulipokuwa mdogo ulifanya kosa, ukawa mjamzito
You got pregnant and you aborted the baby.
na ukatoa mimba.
The baby is dead, but the blood of that baby is speaking against you.
Mtoto amekufa, lakini damu ya yule mtoto inaongea kinyume na wewe.
Abel was dead,
Abeli alikuwa amekufa, lakini damu yake ilikuwa inalia kwa Mungu.
but his blood was crying to God. In the realm of the spirit,
Katika ulimwengu wa roho,
the loudest voice
sauti kubwa
is not the voice of the prophet or the apostle.
sio ile ya mtume au nabii.
In the realm of the spirit, the loudest voice is the voice of blood.
Katika ulimwengu wa roho, sauti kubwa ni sauti ya damu.
Tell your neighbor, blood has a voice.
Mwambie jirani yako, damu ina sauti. Mwambie tena, damu ina sauti.
Say it louder. Say, blood has a voice.
Mwambie kwa sauti, damu ina sauti.
Some of you, when you were 16,
Baadhi yenu mlipokuwa miaka 16,
you were 20,
ulipokuwa miaka 20,
you aborted your pregnancy.
ulitoa mimba.
The baby is dead. The baby is dead.
Mtoto amekufa,
The blood is speaking against you.
damu inaongea kinyume.
This is why when you go for job interview,
Ndio maana ukienda kwenye kuomba kazi,
they say no.
wanasema hapana.
When you want to get married, the man leaves.
Ukitaka kuolewa, mwanaume anakuacha.
When you go well in life, something brings you down.
Ukienda kutafuta maisha, kitu kinakushusha chini.
The sin, you may be forgiven, but that blood is a legal right to close the heavens over your future.
Dhambi unaweza ukasamehewa, lakini damu ni kitu cha kisheria kufunga mbingu ya hatima yako.
Let every blood speaking against you, speaking against your family, let it be silenced.
Kila damu ambayo imekuwa inazungumza kinyume na wewe, ambayo inazungumza kinyume na maisha yako, leo iwe kimya.
Let it be silenced.
Leo iwe kimya.
Let it be silenced.
Leo iwe kimya.
Let it be silenced.
Leo iwe kimya. Bosh, bosh.
Some of you, before you knew Jesus,
Baadhi yenu kabla hamjamjua Yesu, mlienda kwa waganga wa kienyeji, na waganga wa kienyeji akasema
you went to a sangoma. The sangoma say, kill an animal,
muue mnyama
or you did a human sacrifice.
au tumia kafara ya binadamu.
Now you are in the church.
Sasa upo kanisani, hakuna fedha, hakuna ndoa nzuri, Hakuna afya, hakuna nguvu.
There is no money. There is no good marriage. There is no health. There is no strength. Let me tell you, you have killed the animal, but the blood of that animal is speaking against you.
Ngoja nikwambie, ulimuua mnyama, lakini damu ya mnyama inazungumza kinyume.
Blood has a voice.
Damu ina sauti.
An aborted baby can speak.
Yule mtoto aliyetolewa ina sauti.
A sacrifice animal can speak.
Yule mnyama ambaye alitolewa kafara anaweza kuongea.
But let me tell you what the Bible says.
Ngoja niwaambie Biblia inasemaje.
That the blood of Jesus, it speaks louder
Biblia inasema damu ya Yesu inaongea kwa sauti
than the blood of Abel.
kuliko damu ya Abeli.
The blood of Abel,
Damu ya Abeli.
it says you cannot get married.
Damu ya Abeli inasema huwezi kuolewa.
The blood of Jesus, it says you will get married.
Damu ya Yesu inasema utaolewa.
The blood of Abel, it says you will be poor.
Damu ya Abeli inasema utakuwa masikini.
The blood of Jesus, it says you will prosper.
Damu ya Yesu inasema utafanikiwa.
The blood of Abel, it says you will be small.
Damu ya Abeli inasema utakuwa mdogo.
The blood of Jesus, it will lift you.
Damu ya Yesu
The blood of Abel, it says nothing good will happen to your life.
itakuinua. Damu ya Abeli inasema hakuna kitu kizuri kitatokea, lakini damu ya Yesu inasema utafanikiwa, utafanikiwa, utakuwa juu au utakuwa chini.
The blood of Jesus, it says you are the head and not the tail. You are above and not beneath. Today, the blood of Jesus, it will speak for your mercy.
Leo damu ya Yesu itaongea kwa rehema, itaongea kwa uponyaji wako, itaongea kwa ufunguzi wako.
It will speak for your deliverance. It will speak for your restoration. The blood of Jesus, it speaks louder than the blood of Abel.
Damu ya Yesu inaongea kwa sauti kuliko damu ya Abeli.
Somebody clap your hands and give God some praise.
Piga Yesu makofi.